Amen.
Kwa jina naitwa Kristo Amina. Nina furaha, nina amani. Yaani ninaposema hivi namaanisha nilikuwa sina amani, nilikuwa sina furaha. Kweli niliokoka miaka inaenda kama 7-8, lakini wokovu wangu sikuwahi kupata amani wala furaha. Nilikuwa mwanga wa kuhangaika makanisa yote, ilikuwa bado sikuipata kweli. Lakini hata nikasema sasa mimi ni Kristo halisi ambaye tangia nimefika hapa nimepata ule wokovu ambao nilikuwa nausikia kwa Yesu ni raha, kwa Yesu ni furaha, ni uzima, yani ni kitu ambao upo huru. Lakini nilipoingia kwa Yesu mimi nimeona zaidi ya kule nilipokuwa, kwa sababu nimekutana na vita, nimekutana na mahangaiko, nimekutana na kilio, fujo za umbo kwa Yesu. Kwa hiyo ikafika hatua nikasema, we Yesu ni wa namna gani? Ni Yesu wa vita, wa fujo au sasa nilirudi kule nilipotoka? Maana sioni tofauti, kwa sababu hakuna mabadiliko yale ambayo nilikuwa ninayasikia kwa Yesu. Ni uhuru, yani hivyo furaha, kila kitu ni uzima, yamekwisha. Lakini mbona yako vile vile fujo, ndoa, fujo, kila kitu. Yani kama mimi ndo nimeleta sasa vita kwenye familia. Kwa hiyo hiki kitu kimenisumbua muda mrefu. Namshukuru Mungu kwa sababu aliuona moyo wangu namtaka ule Mungu halisi. Nilimwambia Mungu, mimi nakutaka wewe halisi. Nimechoka kuona hivi vitu. Kama si wewe Mungu wa kuabudiwa, basi naomba tuachane mimi na wewe nirudi nilipotoka. Lakini Mungu akawa mwaminifu, nikamwona baba kupitia Facebook. Baada nilipoanza kumsikia nikasema, aisee, mbona kuna kitu anaongea ambacho nakisikia mimi, ule uhuru wa ndani ambao nilikuwa nautaka. Nikapata nafasi ya kuja hapa Jumapili. Nilipokuja, kwa sababu mimi ni mtu mdadisi, nilipokuja nikasema toba, sasa ndio nimeingia pale pale kule kule. Nikaanza kuangalia hivi fujo za hapa, nikasema hizi staili gani? Mungu, nimeingia wapi? Lakini hebu ngoja niangalie mwisho wa picha inakuwaje. Nikakaa nasikia. Baadaye sasa alipokuja kusimama mzee kwa nani waraka wake, nikasema yes, hiki ndicho nilichokuwa nakitaka. Kwa sababu tayari kuna kitu Mungu alikuwa ashanifundisha kuhusu nini maana ya Biblia. Na akasema Biblia ni wewe. Wewe ndio Biblia. Wale walishapita, sasa wewe ndio Biblia yako. Kwa hiyo nilichokikuta hapa nikasema Mungu, kuna siku ushawahi kunifundisha hiki kitu. Hebu nisikilize. Nikasikiliza, nikapata kitu ambacho mimi ndo nilikuwa nakisikia nikipate ndani ya moyo wangu. Hata nilipokutana na baba nikamueleza vitu ambavyo nimechoka navyo nilipopita, nikajikuta kumbe mimi sikuokoka bali nilikuwa kwenye torati. Japokuwa nimetoka katika dini nyingine, nikasema nimeokoka niko katika dini nyingine, kumbe bado nilikuwa nimefungamanishwa pale pale kwenye torati. Na ndio maana ikawa na mapepo naanguka, naombewa naanguka, vilikuwa haviishi. Lakini tangia nimetoka, nataka kusema ni tangia nimetoka Jumapili nimeongea na baba na akaniambia unaitwa nani? Nikamwambia mimi nilibatizwa nikapewa Raeli. Akasema hapana, wewe jina lako ni wewe ni Kristo Amina. Kwa hiyo nilivyotoka kwake nilitoka kwa furaha na amani. Mpaka natoka kwenye ile mlango pale nikashanga ndani yangu naimba nyimbo umewekwa huru. Umewekwa huru. Nikasema nini hiki? Nakuja naimba barabarani, umeniweka huru. Umeniweka huru, ewe Mungu, umeniweka huru. Baba, umeniweka huru. Umenipa jina jipya, umeniweka huru, ewe Mungu, umeniweka huru, ewe Baba, umeniweka huru. Umenipa na amani, umenipa na furaha, ewe Mungu, umeniweka huru. Baba, umeniweka huru. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tumewekwa huru na Kristo. Amen.
Amen.
Tusiongopewe na torati. Kwa Yesu tupo huru.
Yeah.
Tangia nimetoka pale nikajiona niko huru, nimefika nyumbani na msifu Mungu. Watoto wangu wakawa wanashangaa, mama umeenda wapi? Nikamwambia mama ushaanza kuhangaika. Leo umetupa, hebu tupe story yako, umeshaingia wapi tena? Nikamwambia hapana mwanangu, mimi naitafuta kweli Na kweli nimeipata. Tangia ile wiki nimeishi kwa furaha, amani, na mpaka nakuja huku naambia hapana, nasikia amani, bado kuna kitu cha ule baba naendelea kunifungua. Kwa namshukuru Mungu kwa kunifanya kuendelea kuijua kweli yake, na itazidi kuniweka huru na mimi nitakuwa shuhuda.